Wa Ta'ala anaweka ahadi na mwanadamu ya kwamba atamlipa mambo ambayo ni mazuri, na mwanadamu ameumbwa ni kiumbe ambaye anapenda kulipwa lipwa au kupata jazaa baada ya kufanya jambo fulani au kutenda kitu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu katika ulimwengu huu akiwa kama karatasi ambalo halina doa, karatasi ambalo halijaandikwa chochote. Tangu safha ya mwanzo ya kitabu cha mwanadamu ilikuwa haina doa au haina maandishi yoyote yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu njia na turuq mutaaddida za kufanya atende yale ambayo ni mazuri na yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moyo wa mwanadamu kama anavyosema maulama wetu ya kwamba ni sandukun muqfal, kila moyo wa mwanadamu ni sanduku ambalo limefungwa. Wa miftahuha biyadi ibni Adam, na ufunguo wake anao huo huo mwanadamu. Ukitaka kufanya khair, basi funguo yake ni wewe mwenyewe unayo. Ukitaka kuingia kwenye viwanja vya vita na Iblis au na nafsi yako ambayo sio nzuri, hakika ufunguo unao wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anachukia au anakuwa tofauti sana kwa yule mwanadamu ambaye anaweka vitu viwili katika moyo wake, kwa sababu moyo au roho ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio milki ya mwanadamu. Ndio maana Imam Jafar Sadiq akasema alqalbu haramullah, huu moyo wa mwanadamu huu ni sehemu takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tuskin fi haramillah ghaira Allah, usiweke katika hiyo sehemu tukufu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau utaweka chuki katika moyo wako, ukawa ni hasid, ukawa ni muovu, au unafanya jambo lolote ambalo alimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye ile ambayo Imam Jafar Sadiq ameita ni haramullah, Mungu anaondoka hapo, anakuacha wewe na junudu ashaitan, unakuwa unashirikiana, unafanya muawana na kila kitu na wale wanajeshi wa Ibilisi alayhi laana. Kwa hivyo sehemu ya moyo, roho ni sehemu tukufu sana ya mwanadamu, haitakikani kuingiliwa au kuishi chochote katika moyo huo. Leo tutajifunza kuhusu kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni wa pekee katika moyo wako au katika nafsi yako. Na tukisoma Qur'an, kuna manabii wengi ambao walilaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada tu ya wao kufanya vitu ambavyo ni kinyume au wamevifadhilisha vitu katika roho zao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupenda. Miongoni mwa manabii hao ni Nabiullahi Yaqub alayhi afdal salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na wengine walimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya maswali. Mfano, Nabiullahi Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, nionyeshe namna ya kufufua, huwa unafufua namna gani? Hapo hapo Mungu akamwambia, je, hauamini kwa yote ninayokutendea na unaona maajabu? Ibrahimu akamwambia, liyatmainna qalbi, ili moyo wangu utulizane, nizidi kuwa na imani zaidi.
Ya wewe. Na katika darsa za Ramadhani hapa Shekhe aliwahi kusema ya kwamba hata manabii wenyewe wanafanya bidii na jitihada kubwa ili kuongeza zile imani zao. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisoma baadhi ya aya, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Alikuwa anasindikiza na maneno maarufu ambayo pia ni dua, anasema Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. E Mwenyezi Mungu, naomba uipe nafsi yangu takwa. Huyo ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu amesema wa innaka la'ala khuluqin adhim, lakini bado anapambana Mwenyezi Mungu ampe ile takwa yenyewe inayotakikana. Kwa hivyo hata mitume walikuwa wanafanya bidii kufanya mambo mema, mambo mazuri, wanaenda mbio kuzitoharisha nafsi zao. Nabiullahi Yaqub, kisa kirefu katika Qur'an ambacho kimechukua takriban sura nzima, Suratu Yusuf, ambao maulama wameita au wameipa majina tofauti tofauti. Wengine wameita ni Suratun Qamis, sura ya nguo au sura ya kanzu. Almaarufu katika Qur'an imeandikwa inaitwa Suratu Yusuf. Yaqub alayhi salam, kuna kitu alikifanya kwenye maisha yake ya utume ambacho Mwenyezi Mungu alimgombeza sana. Tumesema mwanzo ya kwamba tunajifunza namna ya kumweka Mwenyezi Mungu katika moyo, katika roho, na kuwaeka vitu ambavyo sio Mungu katika nafsi yako. Nabiullahi Yaqub aliruzukiwa watoto takriban 11, lakini katika watoto wake kuna siku moja alimfuata akamwambia baba yake ya kwamba katika usingizi nimeona ihda ashara kaukaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin, wakati nimelala usingizini niliona kuna sayari 11 nimeziona zinansujudia, akiwa mdogo. Nabiullahi Yaqub akamwambia Yusufu ya kwamba usiwahadithie ndugu zako hiyo ru'ya uliyoiona, kwa sababu sheitani ni mwingi wa kuwadanganya bani Adam. Na ndoto kama tunavyosoma katika baadhi ya vitabu vya akhlaq ni risala au ni habari ambayo Mwenyezi Mungu anakupa ya mambo ambayo yatakuja kutokea mbele. Hivyo hivyo kwa Nabiullahi Ibrahim aliamrishwa kumchinja mtoto wake kipenzi ambaye ni Ismail. Falamma balagha sa'ya, Ismail alipofikia kiwango cha kuwa kijana, baba yake akamfata akamwambia, nimeona usingizini ya kwamba na kuchinja. Hapo hapo Ismaili akamwambia, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha. Mufasirina wanasema ya kwamba hii ru'ya aliyoiona Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni ru'yatun mutakarriratun, ilikuwa ni maono ambayo yamejirudia rudia, sio aliona siku moja. Lakini baada ya kuona zaidi ya mara tatu ndo akamwambia mwanaye, nimeona usingizini, nataka kukuchinja. Ismail hakusita, akamwambia fanya vile ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, hakika utanipata mimi ni wenye kusubiri sana. Lau Ismail angekuwa na doa au angekuwa ameishi katika maisha ndani ya roho yake ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, angeleta hiwar, angeleta mabishano mbele ya baba yake kuhusu kuchinjwa kwake, lakini alikubali mara moja na kwa haraka sana. Hizo ni nyoyo ambazo zilikuwa hazina madoa, hawakukaribisha vitu tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Yaqub alilia zaidi ya miaka 40 akimlilia kijana ambaye amepotea akiwa mtoto mdogo, hajui yuko wapi, mpaka akajichukulia akajenga nyumba, akaita hii nyumba itakuwa ni nyumba ya huzuni, ni kulia na kufanya ibadati.
Lakini ikafikia siku moja malaika wa wahi amekuja akamwambia, ya Yaqub au ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, ni muda gani au utachukua miaka mingapi kumlilia Yusuf alayhi salam? Kwani hauna watoto wengine ambao wangekufaa na ungeishi bila Yusuf alayhi salam? Yaqub akamwambia, hal tara malladhi uqasihi lifiraqi Yusuf, wewe hauoni yale ninayoyapitia baada ya kumkosa Yusuf alayhi salam? Na hapo Yakubu anaongea na Mwenyezi Mungu, sababu Jibrail ni rasulu min Allah subhanahu wa ta'ala. Akamuuliza tena, hal tara kaifa sirtu ajizan lifiraqi Yusuf, hauoni nilivyokuwa mzee, nimezeeka kwa sababu tu ya kumkosa Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu au Jibraili akamjibu akamwambia, man alladhi khalaqa Yusufa, kwani nani aliyemuumba Yusuf? Warabbahu saghiran, na akamlea akiwa mtoto sana. Yusuf, Yaqubu akamwambia Jibrail, ilahu lkhalaiq wa rabbul alamina jamian Allahu taala. Akataja sifa zote za Mwenyezi Mungu, ameumbwa na Mwenyezi Mungu na amelelewa na Mwenyezi Mungu tangu ni mtoto. Jibraili akamuuliza, kam waladan laka ghaira Yusuf, wewe una watoto wangapi tukimtoa Yusuf? Akamwambia ithna ashara, nina watoto 12. Jibraili akamwambia, afahadha ahaduka min Allahi subhanahu wa ta'ala fi nubuwatik, wewe wakati unapewa utume uliahidiana na Mwenyezi Mungu kwa utalia na kusononeka miaka yote hii? Yaqub alayhi salam akamwambia, laisa li walad, mimi sina mtoto mwingine yoyote, ahabu ilayya min Yusuf, ambaye nampenda zaidi ya Yusuf alayhi salam. Yaqub akamwambia, la ahad minhum yuawidhu alayya firaqa Yusuf, hakuna yoyote ambaye anaweza kuziba pengo la kumkosa Yusuf alayhi salam. Inna Yusufa kana mir'at tajallillah, Yusuf alikuwa ni kama kioo, nikimtizama najua au natambua ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuntu andhur fi wajhihi fayataraa liya jamal Allah, nilikuwa nikimtizama namuona Yusuf uso wake, basi natambua ule uwepo na ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrail alayhi salam akamwambia, walakinna makhlukati walkainat kulluha mir'atun tajallillah, lakini viumbe vyote ambavyo unaviona vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinaashiria uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqub akamjibu akamwambia ya kwamba inna Yusufa, hakika Yusuf kana wali Allah, alikuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibraili akamwambia inna awliya Allah, hakika mawalii wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu ni wengi sana. Mwisho katika majadiliano yao ya Yusuf ya Yaqub na Jibrail alayhi salam yakaishia ya kwamba Yaqub alijutia kwa sababu Mwenyezi Mungu alimkemea akamwambia kwamba inna Allaha ghayurun, hakika Mwenyezi Mungu ana wivu sana. Mungu hapendwi kufananishwa au hapendi kuwekwa sehemu moja na kiumbe kingine chochote kile ambacho sio yeye. Na ndio maana hata katika tashahud za swala tunaanza kwanza.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika mafundisho Mwenyezi Mungu akatuwekea au mtume katika mafunzo yake akasema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kuna utofauti baina ya shahada ya Mwenyezi Mungu na kuna tofauti baina ya wasfu wa Mtume Muhammad mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa na wivu na anachukia akilinganishwa, hata kama ni mtume akawekwa juu kuliko Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha yetu ya kawaida, swala zetu kama tulivyosema katika baadhi ya darasa fupi fupi hizi, ya kwamba hatakikanwi mwanadamu katika ibada zake akasindikiza na vitu ambavyo si vizuri. Unaweza ukawa unafanya ibadat mashaallah, kama tulivyosema khatamat alquran, unatimisha Qur'an kila mara, salatu layl, as-sawmu yawm al-khamis, unafunga zote unafanya, lakini ibada yako kama haina kinga ya alwara, kuogopa kufanya maasi, ibada zako zinakuwa ni habaan manthura, kwa sababu ibada zako unakuwa hauzifanyi ndani yako, unazifanya nje. Ndio maana siku moja Musa alayhi salam alikuwa anafanya ibada na Bani Israili, wale watu wake ambao walikuwa ni watukutu sana. Akasimama bwana mmoja kwa yale maneno ambayo yalikuwa yanamgonga, maneno mazuri ya Musa alayhi salam, fashaqqa qamisuhu, akachana nguo yake ili aonekane ya kwamba yale maneno yamemuingia. Hapo hapo Jibrail alayhi salam akaja kwa Musa akamwambia, ya Musa, ewe Musa, kul lahu, mwambie huyo bwana, la tashuqqu qamisak, usichane kanzu yako, walakin ishrah li an qalbi, usichane nguo yako ukajichosha ukajipiga. Akamwambia, mwambie nionyeshe moyo wake wa ndani, yeye halisi ni upi? Hiyo alichofanya hakina kitu. Unaweza ukamwona mtu anafanya ibadat, mashaallah, asawm, as-sala, kila kitu anachokifanya ni kizuri kwa mandhari ya nje, lakini wallahu aalam, yeye na Mola wake wanafahamiana, anajua ninafanya nini na Mungu pia anafahamu anafanya nini. Ikhlas katika kila jambo ni jambo la muhimu mpaka kwenye ibada. Kama tunakuwa hatuna wara katika ibada zetu, hakika zinakuwa ni habaan manthura. Sisi ndo tunashikilia kufuli za roho zetu, sisi ndo tunashikilia mafatih ya zile nyoyo zetu, na lau tukaenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuwezi kufika katika uhakika. Mwisho namalizia kwa kisa kifupi cha Musa cha kuelezea namna gani mwanadamu awe na wara na awe na khushui katika ibada zake. Siku moja Musa alayhi salam alipita akamkuta bwana mmoja amesujudu sijda, thumma nsarafa min hajatihi wa huwa sajid. Musa akaenda alikoenda mpaka akarudi akamkuta amesujudu na jua linawaka. Faqala Musa, Musa akamwambia, lau kanat hajatuka fi yadai laqadaituha, hiyo kitu au hicho kitu ulichokuwa unakiomba kwenye sujudu, lau kingekuwa kiko katika miliki yangu ningeshakupa. Umesujudu muda mrefu sana. Fa auha Allah, Mwenyezi Mungu akaleta wahai kwa Musa akamwambia, ya Musa, lau sajada hatta yanqatia unuqahu, lau akisujudu mpaka shingo yake ikaacha kiwiliwili, ma qabiltu minhu, nisingekubali hicho alichokuwa ananiomba, hatta yatahawala amma ukrih ila ma uhib, mpaka aache kile anachokifanya kwa siri kibaya, aende kwa kile ambacho ninakipenda mimi. Kwa hivyo sujudu utakavyosujudu, rukui utakavyorukui, lau hauna wara, hauna ikhlas, au wale wanajeshi wako waovu wamejaa katika moyo wako, hawezi kufika mahala. Zile ibada zako Mwenyezi Mungu atakwambia la la labbaika, hakuna cha Allahu akbar. Kama ukienda haji ni kama ukienda haji na mali ya haramu, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak. Mwenyezi Mungu anakuambia la labbaika wala ay shay, Wa hadhihi au wa hadha alhajju mardudun ilaik, hii haji uliokuja kuifanya inafanya nini? Inarudishwa kwako. Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'inu walhamdulillahi rabbil alamin.